Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Tazameni Mwokozi yuaja kuwachukua walio wake, wale waliomwamini Mungu, kuingia kwenye lango.
Kila mwaka Dayosisi ya Karagwe huadhimisha maadhimisho ya uimbaji, yani tamasha la uimbaji, ambapo kwaya mbalimbali kutoka majimbo yote ya dayosisi hii hushiriki. Maadhimisho haya hutofautiana kila mwaka, ambapo yapo ya vijana, kina mama pamoja na wanaume. Mwaka huu ilikuwa zamu ya kina mama, ambapo ni mwaka wao wa 4 kufanya maadhimisho haya. Septemba 15 mwaka huu, dayosisi nzima ikakusanyika katika jimbo la Ihembe linaloongozwa na Mchungaji Elnathan Rubanga. Jumla ya vikundi 12 vya kwaya kutoka katika majimbo 9 ya dayosisi hii vilishiriki uimbaji. Vikundi hivyo ni kikundi cha Kyerwa, Ihembe, Kituntu, Omurushaka, Nyakagoyagoye, Murongo, shule ya sekondari ya wasichana Bweranyange, Omukitembe, Lukajange, Nyakayanja, Ngara pamoja na Kiraguju. Wimbo mkuu ulikuwa unatoka katika kitabu cha Empoya unaosema Orogi Lotinkesiga, na wimbo wa kutunga ulilenga kutoa elimu juu ya mafundisho potofu ya neno la Mungu. Mchungaji Eliet Kiza, ambaye ni mkuu wa idara ya wanawake, wanaume na watoto, akatoa ufafanuzi kuhusu uimbaji wa mwaka huu.
Washiriki wa tamasha hili ni vikundi 12 kutoka katika majimbo yetu 8. Tulitarajia kuwa na vikundi 16. Majimbo 4 wamekuja kikundi kimoja kimoja, ambapo wamefanya kwaya muungano kutoka maeneo yote wanayoongoza. Uimbaji wetu ni wa mashindano. Kila kwaya itaimba nyimbo mbili. Wimbo wa kwanza ni wimbo mkuu unatoka kitabu cha Empoya toleo jipya Emyegashanizo na Katekisimu namba 100. Wimbo wa pili ni wimbo wa kutunga unahusu juu ya mafundisho potofu kwa kuzingatia somo kutoka Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 19. Utakuwa gani yoyote.
Vikundi vyote vikashiriki uimbaji, na baada ya waamuzi kusikiliza kila kikundi, hatimaye wasaa wa wachache kushangilia na wengine kulia ukawadia. Mgeni rasmi katika tamasha hilo, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, ambaye ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, kabla ya kusoma matokeo kama yalivyoletwa kwake na waamuzi, akatoa neno kwanza kama anavyoeleza.
Lakini pamoja na kuimba, nimewasikia mkiimba juu ya mafundisho potofu. Baadhi ya waimbaji waliokuwa wanaimba hawa hapa ndio wateja wakuu wa mafundisho potofu katika jamii. Sasa ninachotaka kusema ndugu zangu, kuimba tu juu ya mafundisho potofu haitoshi. Mnahitaji kutendea kazi yale mnayoimba. Na wasihi sana, shikeni mlicho nacho. Shikeni sana kile mlicho, kumbukeni yote mliyofundishwa, yashikeni hayo na kudumu nayo. Hatuokolewi wala kuponywa kwa chumvi. Hatuokolewi wala kuponywa kwa kukanyaga mafuta au kujipaka mafuta au mchanga au maji au mavazi au nywele za kutoka sijui sehemu gani nazosikia zinapelekwa. Hayo hayatuokoi wala kutuponya. Tunaokolewa kama tulivyosikia katika waraka wa kwanza wa Petro. Tunaokolewa na kuponywa kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, mwana kondoo wa Mungu asiye na waa wala kasoro yoyote. Kwa damu yake tumeokolewa, tunaponywa, na hata tukifa tunalo tumaini la kuishi tena ng'ambo ya kaburi.
Askofu akatoa matokeo, na kama ambavyo unaona, aliyejitwalia ushindi wa kwanza, kikundi kilichojitwalia ushindi Ni kikundi kutoka Murongo ambapo ni mpakani mwa Tanzania na Uganda. Unaweza kuimagine kutoka huko akawa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili akatoka jimbo la Ihembe na mshindi wa tatu ni Lukajange Kanisa Kuu. Unaweza kutazama furaha zao.
Nafasi ya kwanza ni kundi namba 6 ambalo ni Murongo. Nafasi ya pili ni kundi namba 2 ambalo ni Ihembe. Tusikilizane. Nafasi ya tatu imechukuliwa na kundi namba 9 ambalo ni Lukajange.
Aidha, uongozi wa dayosisi unamshukuru Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa ujenzi hapa nchini kwa kuchangia milioni 5 ili kufanikisha tamasha hili la uimbaji wa kina mama. Je, unatamani kujionea mwenyewe namna vikundi vyote vya kwaya walivyoimba? Wasiliana nasi ili uweze kupata flash yako mwenyewe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Unatazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.